Unaelewa fika, nimeshapoteza mali nyingi, ng'ombe, watoto, mpaka leo sijapata utajiri.
Mapengo, mizimu ya kwenu anakataa.
Uniahidi nitapata utajiri.
Ondoka! Mapengo, ondoka! Ondoka!
Babu vipi, mbona kuna dia?
Ukimwona mtu mzima analia, hujua kuna jambo.
Kuna jambo?
Wewe kazi yako kuvuta mabangi tu hapa kila siku.
Sasa babu, navuta mie, kuna lia we. Sasa wewe inakuhusu nini kwani? Wewe uniambie kile ambacho kwa kimakukuta. Babu, ujue sikuelewi ujue. Ah, sasa sema tu babu.
Useme nini wewe kazi yako kuvuta mabangi tu hapa, leo nakula nini sasa?
Ah, babu kwanza hiyo dawa wewe hujaivuta bangi. Babu sasa hiyo bangi ya nini usivute?
Niache mwenyewe nina mawazo kibao hapa nilipo. Wewe utavuta leo.
Babu ujue tatizo hilo. Babu. Hebu kwanza lete, kwani tatizo nini? Mimi nataka uniambie hilo tatizo. Kwa sababu wewe kukaa kunalia na halafu leo kunaniletea maajabu ambayo kwa mimi sijai kuona nayo. Ah, babu tena kwanza basi. Kwanza hebu nipe kesha uniambie mimi. Mtu wako au sababu ya madeni ndo anasababisha ulie. Kwanza pokea simu, mimi najua wewe kuna daiwa. Sasa kama kuna daiwa usije na huzuni kama hizo hapo, au kuna tatizo gani? Hebu leta hiyo simu. Pokea simu kwanza tujue tatizo nini, au kuna mtu amekufa? Yaani wewe mzee kuna nishangaza kweli yani. Babu sikiliza. Hapa za kelele zikawa nyingi zikawa nini tunatiana kama aibu. Hebu kwanza niambia. Ukakaa tu kunalia na nishakubembeleza sana. Hivyo tutafahamu vipi?
Kelele! Ah! Ah!
We babu kuna kichaa kuna wazimu au vipi we? Sikiliza babu. Babu we, hata kama babu yangu. Na sasa hivi nitakachokifanya sitotizama ubabu na sitotizama chochote.
Ah!
Takumaliza sasa hivi.
Babu ujue, babu acha ujinga wako. Haki ya Mungu, babu acha ujinga wako, nitakumaliza mimi.